Namu ni baada ya wananchi kuwa na furaha ya kushangilia ubingwa walioupata wa ligi kuu ya soka la Tanzania, huku wakilizungusha kombe lao mtaa kwa mtaa. Lakini sasa karoho kapo juu juu, maana leo ndo siku yenyewe ambayo iliyokuwa ikisubiriwa hatimaye imefika, tarehe 12 mwezi wa 6 mwaka 2023, ambapo leo wanaenda kucheza ile fainali ya kibabe ya Azam Federation Cup, ambapo wananchi watashuka dimbani kuwakabili Azam Sports Club, na mchezo huu ambao utaenda kuchezeka huko mkoani Tanga katika uwanja wa Mkwakwani saa 9:30 jioni. Je, hapo ni nani ataibuka na ubingwa? Ni nani ataibuka na ushindi? Sasa kocha Nasri Nabi wanamuita Profesa, leo ameamua kuja na kikosi hiki cha uangamizi, akiamini kuwa kikosi hiki kitaweza kumpa ushindi wa nguvu, licha ya wachezaji wa Young African waliokuwa wanategemewa mpaka sasa hawapo, lakini amekuja na kikosi hiki akiamini kuwa kitaweza kumpa ushindi. Nikukumbusha tu kwamba hii ni Sam Media Online TV. Kama hujaweza kusubscribe, ni kusihi tuweze kubonyeza alama ya kengele hapo juu, yani uweze kusubscribe na ili tuweze kwenda sambamba, ili hata siku nyingine uendelee kwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na habari zetu za kimichezo kiurahisi kabisa pasipo taabu yoyote. Kocha Nasri Nabi wanamwita Profesa, na kweli leo amekuja na kikosi cha uangamizi. Kwanza amekuja na mfumo wa tofauti wa 5-3-2. Huu ni mfumo ambao huwa anautumia mara moja moja sana. Hatimaye leo amekuja na mfumo huu wa 5-3-2. Ni mfumo wa maangamizi kweli kweli. Lakini sasa kikosi ambacho amekuja nacho kocha Nasri Nabi, golini kabisa ataenda kumwanzisha Diarra. Tunaona kabisa Young African imepatwa na pigo kubwa kwa sababu leo watamkosa Festoni Kalala Mayele, mzee wa kutetema, ambaye yeye huwa anaforce hata kama hakuna uwezekano wa kushinda, ila yeye huwa anapambana mpaka aweze kupata goli. Kwa hiyo leo Festoni Kalala Mayele mzee wa kutetema hatakuwepo, na mzee wa kufungua, mzee wa mishuti Stephane Aziz Ki nao hatakuwepo, wote wameitwa nchini kwao kwenda kucheza mechi za kimataifa. Lakini kocha Nasri Nabi golini anaenda kumwanzisha Diarra, mdaka mishale, goalkeeper bora mwenye hali ya utulivu ambaye hana mawenge, anadaka akiwa ametulia, hana papara. Ni goalkeeper mwenye utulivu wa hali ya juu, na ndio maana wakamuita mdaka mishale. Ni goalkeeper asiyekuwa na shida kabisa, goalkeeper mwenye viwango vya hali ya juu ambaye ameweza kutoa ubingwa wa kocha bora katika kombe la shirikisho la mabingwa Afrika. Kocha Nasri Nabi anamjua Diarra ni golikipa bora. Kwa hiyo leo kocha Nasri Nabi anaenda kumwanzisha golikipa huyu Diarra aweze kudaka mipira ya hatari, maana anadaka mpaka mipira hatari sio uwezo kudakwa. Lakini beki pembeni kushoto leo atakuwepo Joyce Lomalisa Mutambala. Tunafahamu ubora wake, ni mchezaji mwenye utulivu wa hali ya juu, akishika mpira hana papara, ana uwezo wa kupanda na kushuka na ana uwezo wa kutengeneza asisi. Kocha Nasri Nabi anatambua umuhimu wa Joyce Lomalisa Mutambala. Kwa leo Joyce Lomalisa Mutambala atakuwa katika sehemu hiyo ya beki pembeni kushoto ili kuweza kuiangamiza mapema Azam Sport Club. Tunafahamu kwamba Azam kikosi chao kimekuwa bora sana siku hadi siku. Kwanza juzi hapo kimetoka kumwadhibu Polisi Tanzania kichapo cha magoli 8-0 katika dimba lao la Chamazi. Kwa hiyo leo kocha Nasri Nabi karoho kapo juu juu, lakini amekuja na kikosi hiki akiamini kuwa kitaweza kumzalia matunda mazuri. Lakini beki pembeni kulia atakuwepo Juma Shabani Soda ya Pemba, mchezaji bora kutokea katika club kutokea huko nchini Kongo. Huyu amekuwa na ubora mkubwa sana, kiwango chake ni cha moto, ambaye aliwafunga USM la Alger huko nchini kwao Algeria kupitia penalty. Mchezaji huyu kiwango chake ni kikubwa, hana mapepe, ametulia na ana speed, akikamata mpira anapanda na kushuka. Kocha Nasri Nabi anatambua umuhimu wa Juma Shabani na ndio maana leo ameweza kumwanzisha na atacheza katika sehemu ya beki pembeni, beki wa pembeni kulia Juma Shabani Soda ya Pemba. Lakini kwenye upande wa mabeki wa katikati watakuwepo watu watatu, watakuwepo wachezaji watatu katika mabeki wa katikati. Atakuwepo Dickson Job. Tunafahamu Dickson Job kiwango chake ni kikubwa, ana hali ya utulivu, hana mapepele na anatoa assist, lakini pia anafanya vizuri katika eneo lake la ulinzi. Dickson Job atakuwepo katika sehemu hiyo, lakini hatakuwa peke yake, atakuwa akisaidizana na Baraka Nondo Mwamnyeto, huyu aliyetoa assist mbili ambazo huko nchini Nigeria na hatimaye Fiston Kalala Mayele akashinda magoli mawili katika kipindi cha pili. Ilikuwa ni kazi ya Baraka Nondo Mwamnyeto. Kwa hiyo Baraka Nondo Mwamnyeto leo atakuwepo katika sehemu hiyo ya mabeki wa katikati, lakini hatakuwa peke yake katika sehemu hiyo la ulinzi watakuwa wakisaidizana pia na Ibrahim Bacca Mwamba kutokea katika klabu ya Young African. Huyo akiamua kuzuia huwezi ukapita, mpinzani hapiti kwa namna yoyote. Ibrahim Bacca kwanza sura yake akikutizama lazima wewe mwenyewe uogope na huwezi ukapita. Yeye huwazuia sana wapinzani wasiweze kupita. Ibrahim Bacca ambaye kiwango chake kimezidi kuwa bora siku hadi siku, leo atakuwepo katika eneo hilo la mabeki wa katikati Ibrahim Bacca kuweza kuwashikisha adabu Azam Sports Club. Lakini eneo la kiungo watakuwepo watu watatu pia, watakuwepo wachezaji watatu bila kumsahau Yannick Bangala aliyewafunga Tanzania Prisons katika dakika za mwisho kabisa za nyongeza. Yannick Bangala eneo la kiungo atakuwepo huyo Yannick Bangala, mchezaji naye mwenye kiwango cha juu, ana utulivu wa hali ya juu, atakuwepo hapo Yannick Bangala. Lakini hatakuwa peke yake katika eneo hilo, atakuwa akisaidizana na Khalid Aucho ambaye mchezaji huyu tunakumbuka alipewa kadi tatu za njano, hatimaye akakaa nje benchi kwa muda mrefu, lakini sasa Khalid Aucho hakuweza kucheza mechi tatu na sasa ameweza kurejea katika kikosi. Tunatambua umuhimu wake, tunatambua kiwango chake kilivyo bora. Kwa hiyo Khalid Aucho atakuwepo katika eneo hilo la kiungo cha juu. Khalid Aucho atakuwepo katika sehemu, lakini katika sehemu hiyo hatakuwa peke yake, atakuwa na Yahya Mudathir ambaye naye kiwango chake kimezidi kuwa bora hadi siku hadi siku, yani siku hadi siku kiwango chake kinazidi kuwa bora sana. Kwa hiyo Yannick Bangala atakuwepo katika sehemu hiyo wakicheza watu watatu katika eneo hilo, yani Yannick Bangala, Khalid Aucho pamoja na Yahya Mudathir watakuwepo katika eneo hilo. Yahya Mudathir mchezaji mwenye kiwango cha hali ya juu, ana utulivu wa hali ya juu, atakuwepo katika eneo hilo wakisaidizana katika kiungo cha juu, yani Kibanga. Yahya Mudathir atacheza sana katika eneo la kiungo cha juu, yani Kibangala. Yahya Mudathir pia atakuwepo hapo. Watakuwepo wachezaji watatu ambaye ni Khalid Aucho, yani Kibangala pamoja na Yahya Mudathir. Yahya Mudathir atakuwepo katika eneo la juu. Kwa hiyo hapo wataweza kuonesha maajabu yao. Leo wanahitaji kuwashikisha adabu Azam Sports Club huko mkoani Tanga katika uwanja wa Mkwakwani. Hapo kitaumana ifikapo saa 9:30 jioni tutajua ni nani mwamba. Lakini eneo la ushambuliaji siku zote hucheza Fiston Kalala Mayele, mzee wa kutetema, na leo hayupo, kipenzi cha mashabiki wa Young African, ameweza kuitwa huko nchini kwao Kongo kwenda kucheza timu ya kimataifa. Kwa hiyo ameona aweze kuiacha mechi hii ya Azam Federation Cup na ameweza kuamua kwenda huko nchini Kongo kwenda kuichezea timu ya taifa kwao huko nchini Kongo. Kwa hiyo leo Fiston Kalala Mayele mzee wa kutetema hatokuwepo, lakini eneo hilo atacheza Clement Mzize katika eneo la ushambuliaji aweze kuwashambulia hawa Azam Sport Club, matajiri wa jiji la Dar es Salaam. Lakini Clement Mzize katika eneo hilo la ushambuliaji hatakuwa peke yake, atakuwa pia na Kennedy Musonda Mwamba kutokea katika klabu ya Young African ambaye magoli mengi hufunga kutumia vichwa. Kwa hiyo watakuwepo katika eneo hilo la ushambuliaji ambao hawa nao ukijisahau wanakuchomeka msumari, yani wanakufunga na wanakupelekea moto. Kwa hiyo hawa watakuwepo katika eneo la ushambuliaji, yani Clement Mzize pamoja na Kennedy Musonda, hao ndio watakuwepo katika eneo hilo. Na hiki ndio kikosi ambacho kocha Nasri Nabi amekuja nacho akiamini kuwa kitaweza kumzalia matunda na ataweza kuibuka na ushindi. Na pia unaweza kutuma komenti yako hapo nasi tutakujibu. Ikiwa tu ni mpya katika channel yetu hii, ni kusihi tuendelea kusubscribe, kulike, kucomment na kushare sehemu mbalimbali, maana support yako ni ya muhimu sana kwetu sisi Sam Media Online TV. Langu jina naitwa Official Sam na hii ni Sam Media Online TV.